Nitazungumza kwa mafungu tofauti. Taanza na wakuu wa mikoa wateule walio hapa leo, lakini nitakwenda kwa mikoa waliohamishwa, waliopo kwenye vituo na wengine kama mnavyofuatilia. Nianze na Mtwara, Mheshimiwa Luteni Kanali Patrick Kenan Sawala. Kanali Sawala, tumekupandisha kuwa mkuu wa mkoa, na hii ni kutokana na kazi nzuri uliyofanya ukiwa mkuu wa wilaya. Tumeona tukupandishe kuwa mkuu wa mkoa, na kwa hivyo uzoefu wa ndani ya Mtwara mgeni nao, na tunajua utakwenda kutuwakilisha vyema. Lakini nikwambie tu kwamba mkoa wa Mtwara unapakana na jirani zetu wa kimkakati Msumbiji. Hivyo hakikisha kwa kushirikiana na kamati ya ulinzi na again, kwa sababu kuna matatizo ya kina TRA na nani, nenda kawasaidie ili Iringa papo vizuri, hakuna changamoto nyingi, nadhani utaelewana nao vizuri tu. Yaende. Nataka niwakumbushe kwamba nyinyi ndiyo marais wa maeneo yale. Shida yoyote ya eneo ile ni shida yako, ni shida yako. Kama nilivyo mimi na mawaziri na makatibu wakuu na nani na nani, na nyinyi kule mnao, unakuwa wilaya una marasi, kuna madasi, kuna manani, hao wote wamewekwa wakusaidieni kazi. Sasa tukiwa tunakwenda tu business as usual, mambo yanatokea mpaka apite Makonda watu walie, na hivyo hivyo sivyo. Nikuombeni sana, kila mmoja akasimame kwenye eneo lake alilopewa. Wewe ndio rais wa pale. Shida yoyote yako, mradi wowote ulioko pale, hata kama umeletwa na nani, ni wako, usimamie. Hata kama ni private sector, tumesema tunakwenda kufanya kazi pamoja na private sector. Kwa hiyo hakikisha, jua private sector anaweka mradi ule kuna nini, anafanya nini, ujue, sio kumwingilia, ujue. Kwa hiyo niwakumbushe tu kwamba wewe, nyinyi ndio marais wa kule. Shida zote, mambo yote ni nyinyi. Mimi nikichupa kumuuliza mkuu wa wilaya ni curiosity tu, kutaka kujua kilichoko kule kama anavijua vizuri, lakini contact person wangu ni waziri na wewe. Naweza nikamchupa waziri nisimuulize, nikaja nikakuuliza mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa, hebu niambie, nasikia kuna kukoje, na nategemea jawabu iliyo ndiyo kutoka kwako. Kwa hiyo nyinyi ndio marais wa kule, simamieni mambo yaliyoko kule. Lakini jengine ni kusimamia kero za wananchi. Makonda amezunguka, mmeona mfano. Wananchi wana kero kadhaa, nyingine nyepesi tu za kutatuliwa kule chini, hawasikilizwi. Na wasiposikilizwa, zile ndizo kura zetu. Wasiposikilizwa, msipowasikiliza, akipita mwingine akwambia mimi nikiingia nitawasikiliza, watampa kwamba sisi tumewapuuza, hatuwasikilizi. Kule ndiko kuliko ushindi wa chama kilichokuwekeni. Vinginevyo mkifanya vingine, wengine watakwenda wabebe ule ushindi waondoke nao. Kwa hiyo niwasisitize sana kusikiliza wananchi. Kuna wakuu wa mikoa, na hapa nataka niwapongeze na wala wasiote vichwa, maana sitowataja, wajijue tu kwamba kila wanapokwenda kusikiliza wananchi, mimi napata clip zao na nasikiliza na wasikilizaji, solution anazotoa, nini anazotoa. Kwa hiyo wapo wanaofanya regularly, wamejiwekea kwamba mimi kila tarehe hii nakwenda kusikiliza wananchi, regularly wanafanya. Kwa wale ambao hamjaanza au mnafanya kidogo kidogo mijini tu, hamshuki kule chini, hebu nendeni muwa surprise wakuu wa wilaya, asijue unakwenda, nenda tu, fika pale pape, hebu tunasikiliza wananchi bila taarifa, muone wananchi watakavyokuja. Wananchi wana shida sana kule chini, nendeni mwasikilize wananchi. Mliapa kuilinda Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na katiba yake, Lakini katiba yetu ibara ya 8(1)(c) inasema kwamba serikali itawajibika kwa wananchi, na serikali kuwajibika kwa wananchi ndiyo huko. Serikali sio rais juu na mawaziri wake na makamu wa rais na waziri mkuu, hapana. Serikali, ukienda kwenye katiba definition ya serikali, mpaka serikali ya kijiji pale inajulikana kwamba ni serikali. Kwa hiyo hata serikali ya kijiji iwajibike kwa wananchi wake, na wasimamizi wa hayo ni nyinyi wakuu wa mikoa mkisaidiwa na marasi wenu. Kwa hiyo nendeni kafanyeni hivyo. Kama nilivyowaambia, nilitoa maelekezo ya kupata taarifa ya kila mwezi wa utendaji kazi wa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Waziri ameanza kuniletea, nadhani nimeanza kupokea kuanzia Disemba, Novemba, Disemba. Kuanzia lini? Oktoba. Okay. Nimeanza kuzisoma utendaji mnavyoendelea, na taarifa tu kwamba hiyo kazi itaendelea na tutakuwa tunawapima kwa hayo. Lakini la kwanza katika kupima huko ni suala la kuongeza mapato. Kuongeza mapato. Kama mnavyojua, fedha nyingi sana zinashushwa kwenye huko ngazi ya kwenu kwenda chini. Nyingi mno, haijapata kutokea. Na madhumuni ya fedha zile kushushwa sio kwenda kuliwa, ni kwenda kutatua changamoto za wananchi. Na ndio maana tunasema wasikilizeni, kwa sababu fedha ziko, mtaweza kutatua changamoto zinazowakabili. Kwa fedha nyingi sana tunazileta. Kwa maana hiyo, fungu kubwa kutoka serikalini linashuka TAMISEMI nchi nzima. Lakini TAMISEMI mchango wake ni mdogo sana kuja huku juu. Nilikuwa naangalia taarifa, niliwaita Wizara ya Fedha wanipe taarifa ya mapato na matumizi na madeni. Taarifa zinasema kwamba upande wa serikali makusanyo ya kodi ni 97.7, karibu 98%. Wana miss only 2%. Upande wa makusanyo mengine, hasa TAMISEMI, makusanyo yako kwenye asilimia 60 kwenda 70 kwa baadhi ya halmashauri. Halmashauri nyingine hapo katikati ziko kwenye 50, 50 na 50 na, lakini halmashauri 15 ziko chini ya asilimia 50. Sasa wale wa chini ya asilimia 50 mnajijua, kajitazameni wapi mnaweza mkakusanya. Lakini katika kupandisha makusanyo, sio kwenda kuwaonea wananchi, sio kwenda kuwabinya wananchi. Kuna maeneo mengi ya fedha kule kwenu zinaweza kukusanywa ambazo mmeziachia zinapita, watu wengine wanazidaka. Kajiangalieni wapi mnaweza kukusanya na fedha ikusanywe bila kuleta usumbufu kwa wananchi, kwa sababu tunakwenda kupunguza masuala ya kukopa hasa kwa huduma za jamii, sababu katika miaka mitatu hii tumekopa sana kwa ajili ya huduma za jamii, elimu, afya, maji, umeme na mambo mengine sana. Sasa tunakokwenda miaka miwili hii, mwaka huu na mwakani, mnajua fika matumizi makubwa yataelekea wapi. Sasa ili fedha ziweze kurudi TAMISEMI, lazima tufanye jitihada ya kukusanya. Lakini nataka mkasimamie pia mifumo ya ukusanyaji. Mifumo ya ukusanyaji. Watu wanaiba fedha, watu wote mko hapo. Wakuu wa mikoa mko hapo, wakuu wa wilaya mko hapo. Kuna mitandao inachepusha, sijui inachepusha fedha za halmashauri huko, fedha za ngazi zenu huko zinachepushwa. Kuna mtandao wa serikali una move parallel na mtandao mwingine ambao unachepusha pesa, lakini watu mko huko mnaangalia. Nashukuru Mbeya ndio wamekuwa wa kwanza kutuambia, jamani, huku sisi tumeona hivi, hebu angalieni na kwengine kukoje. Tunafuatilia huo mtandao.
Na upo unaenda, wale wa huo mtandao wanaambizana, unaenda, wanachepusha pesa nyingi sana. Lakini bado mnakaa huko, barabara zimeharibika El Nino, tunaomba trilioni hizi. Sijui kitu gani kimeharibika El Nino, mvua imenyesha, tunaomba hizi. Zinatoka wapi? Serikali hatuprinti pesa. Tunakusanya kodi na tunakusanya huko kwenu. Sasa huko kwenu mkiziachia zipotee, hizi za huku zitazidiwa. Kuna miradi mikubwa ya kitaifa, kuna mabwawa wa hayo, kuna reli hizo, kuna madaraja makubwa, kuna mabarabara makubwa, kuna mamiradi mikubwa ya kitaifa. Hii pesa ndio inakotakiwa kwenda.